Huko mkoani Lindi, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Juma Mohamed Bade, mkazi wa Mtanda manispaa ya Lindi, amefariki dunia baada ya kuangukiwa na udongo katika harakati zao za kila siku za uchimbaji wa mchanga katika eneo la Mtanda Chini. Taarifa Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio na Faraja Kihongole.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Lindi Yahaya Nawanda alifika kwenye eneo hilo na kujionea hali hatarishi na kulazimika kuzuia matumizi ya eneo hilo kwa kazi ya uchimbaji, ambapo amemwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Lindi kuhakikisha wachimbaji hao wanapewa eneo lingine mara moja. Akiongea na baadhi ya wachimbaji hao pamoja na watendaji wa halmashauri ya manispaa ya Lindi, alieleza kuwa utafiti uliofanywa na idara ya ardhi na mazingira imebaini kuwa licha ya kuhatarisha maisha ya wachimbaji hao, pia kuna uharibifu mkubwa wa mazingira unaofanyika.
Mkurugenzi, nakuagiza utafute eneo mbadala kwa ajili ya wananchi wangu hawa, na ninakupa wiki moja huo umewatafutia eneo hawa, ili na wao pia wakiondoka hapa ili waende sehemu ambayo ni mzuri na salama kwa maisha yao.
Awali, afisa mazingira wa manispaa ya Lindi Juvenalis Mauna alitoa maelezo kuhusu uchimbaji huo ulivyo hatarishi katika eneo hilo, wakati mwenyekiti wa mtaa wa Mtanda Kariakoo Mustafa Bakari Hassan akielezea uhalali wa wamiliki wa maeneo hayo ya machimbo, lakini wachimbaji nao wakieleza kutoridhishwa na agizo la mkuu wa wilaya.
Na nikaeleza kwamba aina ya uchimbaji unaofanyika hapa si uchimbaji rafiki, kwa maana kwamba mara nyingi wanakuwa wanachokonoa kifusi. Kwa hiyo ni muda wote kifusi kinaporomoka na kuwakandamiza, maana ikishawakandamiza maana yake ni kifo yani.
Wenye machimbo kama machimbo wao kwa umiliki wao watuletee uthibitisho wa umiliki wao ili tuweze kufuatilia, ikiwezekana tu waweze kuchimba, lakini hata mmoja tuwapa miezi 3, hata mmoja aliyoleta angalau ule umiliki wa eneo kama eneo, na sisi tukatambua ni kweli ni mmiliki, hayupo.
Tunafanya kazi karibu miaka 15, haijatokea dharura yoyote. Mimi naamini katika sehemu ya kazi, hata kama kazi zisizohatarisha, mtu anaweza kaanguka tu ghafla akapoteza maisha. Sisi hapa ndo panapotupatia riziki. Endapo mkuu wa wilaya atatufungia hapa, sisi tutaenda wapi? Au tutafanya shughuli gani?
Sisi mazingira yetu ya kimaisha yako hapa, wengine tunasomesha, tuna watoto kama alivyozungumza kwamba ajali sehemu yoyote ya kazi inatokea, kama alivyozungumza kwamba kuna sehemu zishatokea watu 41 walifufiwa na kifusi. Sasa tushawahi kuzungumza na viongozi juu ya hili, tukazungumza kwamba sisi mazingira yetu ndio watu tuliojitolea kufanya kazi.
Sambamba na uzuiaji wa machimbo hayo ya Mtanda Chini, pia mkuu wa wilaya alitembelea machimbo mengine ya Likotwa ambako pia hali ilikuwa ya kutokuridhisha na kisha kutoa agizo la kusitisha uchimbaji huo.